Akizungumza na Nchi Yetu TV, mkuu wa wilaya ya Korogwe Basila Mwanukuzi amewashukuru viongozi wa kijiji hicho na ameahidi kumsaidia mama huyo kwa kushirikiana na wadau wengine.
Kwa fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana uongozi wa kijiji hiki cha Mahenge, lakini uongozi wa kata pia kwa Mndolwa inaongozwa na Mheshimiwa Diwani, na kwa upande wa kijiji mwenyekiti, kwa kazi kubwa ya utu ya ubinadamu ambao wamekuwa wakifanya kumstiri huyu mama. Mimi pia nikaweza kupata kuona kwamba kumbe kwenye wilaya yangu nilikuwa sina hiyo taarifa. Kwenye wilaya yangu nayoiongoza ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amenipa dhamana, tuna mwenzetu ambaye kidogo ana hali ya uhitaji. Kwa hiyo nimefarijika pamoja na wadau wengine, kuna taasisi ya Matendo ya Huruma. Nimekuja hapa kuitisha kikao cha pamoja. Kwenye jambo la jamii kama hili tunahitaji ushirikiano katika kumsaidia mwananchi. Mimi nimewiwa kumsaidia, lakini nashirikiana na viongozi ambao tayari nao walikuwa tayari wanamsaidia. Na kwa pamoja tutafanikiwa. Tunakwenda kumjengea huyu mama nyumba nzuri ambaye ataishi na mwanae, na tutaweka kabisa hapa, tumeona tumeongeza na nafasi ya kiwanja. Nampongeza mwenyekiti, ataongea na wamiliki tuongeze nafasi, tumjengee nyumba nzuri kwa kushirikiana na wananchi na wahisani mbalimbali, Matendo ya Huruma na wote, na mimi kwa pamoja tunaenda kumjengea huyu mama nyumba nzuri, na tutakuja kusherehekea hapa, tutakuja kuifungua. Leo hii nataka kazi ianze. Tumeshaweka demarcation, tutafumua hii nyumba, tutaweka msingi, vijana watakuja hapa kuweka msingi, tutamwekea nyumba nzuri yenye hadhi, ataweza kuishi na mwanae. Lakini cha nyongeza tutatafuta sehemu ya kumjengea kitega uchumi ili asiwe sasa tegemezi, aweze kupata fedha ya mahitaji mbalimbali. Lakini tutamwekea pia na sehemu ya kuchota, ya kuvuna maji ili aweze kuwa anatumia maji yake. Atakuwa na nyumba yake ina choo na nini, na mambo yatakuwa ni mazuri. Leo tumeanza, tutakuja tena katika ufunguzi. Naamini Mungu atatusaidia, na hii tunaifanya sisi wenyewe Wanakorogwe.
Pia Basila amewataka wadau wengine kujitokeza kuchangia ujenzi wa nyumba ya mama huyo pamoja na kumjengea sehemu ya kitega uchumi ili kujiingizia kipato.
Kwa hiyo mimi nawakaribisha mwenye mabati, mwenye kokoto, mwenye matofali, mwenye godoro, mwenye simenti, chochote kile cha ujenzi. Kwenye grili tutakuja kuweka na madirisha, basi waungane na sisi, mwenye mbao, chochote anachoweza tutasaidiana ili tuweze kumsaidia huyu mwananchi na mwananchi mwingine atakayejitokeza ambaye pengine ana hali ambayo ni ya kama huyu mama.
Naye diwani wa kata ya Kwamndolwa Bi Neema Haji Kingoso alikuwa na haya ya kuzungumza.
Naona kwamba sasa tatizo la mama huyu linaenda kuondoka tena kwa haraka, kwa sababu mama sio siri, mkuu wa wilaya amepiga mwingi siku ya leo kabisa, maana amesema leo hii anatamani msingi tungeanza kuchimba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa kasi aliyokuja nayo ni kasi ile ile ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Aidha, mratibu wa Matendo ya Huruma amemshukuru mkuu wa wilaya ya Korogwe kwa kuonyesha ushirikiano, huku akiainisha vitu ambavyo viko tayari kwa ajili ya kuanza ujenzi wa nyumba hiyo.
Kwa majina naitwa Grayson Kibwana Shedafa, ni mratibu wa Matendo ya Huruma, ni daktari wa binadamu katika kituo cha afya Majengo. Lakini kimsingi leo ninafurahi kupata mlezi mpya mwanamama ambaye pia ni mkuu wetu wa wilaya ya Korogwe. Kwa hiyo nashukuru jinsi ambavyo amelichukulia hatua haraka sana jambo la mama huyu. Kwa hiyo nimpongeze na nimpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mkuu wa wilaya wetu huyu ambaye tunaenda naye moja kwa moja kwenye maeneo yanayohusu jamii. Kwa hiyo ninashukuru sana kwamba nyumba hii kuanzia sasa hivi itaenda kuanza kujengwa, maana mpaka sasa hivi wadau wameshaanza kutoa vitu mbalimbali. Tayari tuna shehena mbili za mchanga, tayari tuna shehena ya kokoto, tayari tuna simenti mifuko minne, mifuko 7, na pia tuna vitu mbalimbali na fedha zilizokwisha changwa zinaendelea kuchangwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Mahenge ndugu Michael Julius Ndaega ameelezea chanzo cha ugonjwa huo na hatua alizochukua kumsaidia mama huyo.
Adha hii ameishi nayo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 30, kwa sababu tulikuwa tunamsaidia kama kijiji na wanajamii wengine.
Nyumba ikianguka wanajamii tunakuja tunaisimamisha, lakini kwa sababu tulikuwa hatuna nguvu kubwa kama ambayo amekuja nayo mkuu wa wilaya, tulikuwa nyumba inaanguka kwa muda mfupi, kila baada ya mwaka tunaisimamisha. Lakini kwa nguvu hii naamini hatutajenga tena, hili litakuwa ni jengo la kudumu. Chukue fursa hii nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya wangu wa wilaya ya Korogwe. Hii ni mara ya tatu kama sio ya nne anafika kwenye kijiji hichi, na nilitanguliaga kusema huyu bwana ameletwa na Mungu kuja kutusaidia. Lakini pia ni shukrani kubwa sana kwa rais wetu kutuletea mkuu wetu wa wilaya huyu ambaye anakuja vijijini, anakaa na wabibi kama hawa, anakwenda kutuinulia mradi mkubwa huu ambao unakwenda kumsaidia huyu mama.
Nashukuru mimi, shukrani kubwa sana, na mshukuru wazazi wangu mnanizika kabla niko hai, lakini mwanza kunizika. Shukrani kubwa sana, na kijana yule mwenye miaka 53 nimhudumie mimi, nimwogeshe, nifanye hivi.
Nao baadhi ya wanakijiji waliomfahamu vema Bibi Esther pamoja na mwanaye walikuwa na haya ya kuzungumza.
Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu kwa mafunuo yake aliyoyatoa kwa Mheshimiwa DC. Mama huyu ameteseka kwa muda mrefu kidogo kutokana na mzao aliokuwa nao, kwa kweli anastahili msaada kubwa. Hata hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kumfunua DC wetu na hatimaye kuweza kufika hapa na kutupa miongozo ambayo na sisi imetutia nguvu kuweza kumsaidia huyu mama.
Juu ya hilo.
Tunashukuru sana kwa kutusaidia mazingira ya huyu mama ambayo sio mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo tunawashukuru sana waliofika hapa kuhudhuria na kumsaidia.
Ndio.
Tunawashukuru na tunawaombea sana, wawe na baraka ya kuweza kutusaidia ni mazingira hatarishi.
Ndio.
Ester Wilium Tupa ni bibi mwenye umri wa miaka 75 ambaye anamuuguza mwanaye wa kiume mwenye umri wa miaka 53 anayeugua ugonjwa wa polio na wakiishi katika gofu la nyumba, hali iliyopelekea wadau mbalimbali kujitokeza kumsaidia. Nikiripoti kutoka Korogwe, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu TV.
Nchi yetu.